Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa letu katika kuelezana na kufahamishana, ikiwa ni sambamba na kuelekezana faida mbalimbali zinazopatikana kupitia sura mbalimbali zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha miujiza sana, na ni kitabu ambacho iwapo kama mtu atajua kukitumia, akajua jinsi ya kuweza kukitumia hichi kitabu kwa utaratibu maalumu ambao Mtume swalla salam aliufundisha, basi Qur'ani ina uwezo wa kuweza kumpatishia mtu kila kitu anachokihitaji katika haya maisha ya kidunia na maisha ya kiakhera. Lakini utofauti wa kwa nini Qur'ani watu wengi tunajua kuisoma lakini haitupatishii yale tunayoyahitaji ni kwa sababu wengi hatujui jinsi ya kuitumia Qur'ani katika kuipatia faida. Kwa mfano, Qur'ani ina taratibu ya kuisoma ili upate kitu fulani. Qur'ani ina mizani ya dua kwamba usome kwa idadi gani, kwa mizani gani ili uweze kukizi vigezo fulani upatiwe kitu ulichokiomba. Pia Qur'ani ina watumishi wake ambao ni malaika. Unatakiwa ujue unawezaje kusoma kwa idadi gani au kwa utaratibu gani uweze kuzungumza au kuwaagiza au kuwaomba wale watumishi wa ile sura. Tunajua kusoma tu, katika kusoma kwamba unaweza ukawa unasoma labda sura fulani mwanzo mpaka mwisho, kisha unamwomba dua Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo wengi tumekwamia, lakini Qur'ani ina idadi yake na ina mizani yake na ina utaratibu wake. Sasa inshallah leo nitakufundisha sura ya utajiri katika Qur'ani. Qur'ani nzima ina sura 114, lakini katika hizo sura zipo sura zenye vyeo na faida tofauti tofauti. Upo moyo wa Qur'ani ambao ni sura Yasini, na sura Yasini tena nimeshaieleza baadhi ya faida zake. Kama haujaiangalia video hiyo basi ifuatilie, ipo namba 1, namba 2 na namba 3, na nimeeleza vitu vingi sana katika sura Yasini. Lakini Qur'ani ina nundu, na nundu ya Qur'ani ni sura Bakara, sura ya ng'ombe hiyo. Qur'ani pia ina sura ambayo ukiisoma wewe unasamehewa madhambi yako na vile vile unafutiwa yale makosa na vile vile unakingwa na adhabu za kaburi. Inaitwa Suratu Mulku, ina aya 30. Qur'ani pia ina sura ambayo ukipendelea kuisoma basi Allah Subhanahu wa Ta'ala unapofishwa wewe katika kaburi lako anakuletea ile sura, inakukinga na adhabu za kaburi. Inakuja mfano wa ndege afu anakutandazia mabawa, alafu ile sura inakuwa inakutetea wewe, inasema Mwenyezi Mungu, kama huyu mtu alikuwa anapenda sana kunisoma duniani na mimi basi nimekuja kumkinga leo na adhabu yote unayotakiwa kumpa, na kama hautaki kumsamehe na kumwepusha na adhabu hizo, basi mimi naomba unifute kutoka katika kitabu chako cha Qur'ani, jambo ambalo haliwezekani Mungu kufanya. Inaitwa Suratu Sajida, Alif Lam Mim Sajida, sura 32 na yenyewe ina aya 30. Kwa Qur'ani ina faida nyingi. Sasa leo nitakuja nikufundishe sura ya utajiri. Sura ya utajiri inaitwa Suratul Waqiah. Lakini nakukumbusha kama wewe ndio mara ya kwanza yako kuitazama chaneli hii na bado haujasubscribe, basi subscribe ili uwe mwanafamilia, ili tuende pamoja, na kila napotoa somo katika chaneli hii basi unakuwa wa kwanza kulipata somo hilo. Lakini kama wewe umesha subscribe basi hakuna haja ya kusubscribe mara ya pili. Sura yenyewe inaitwa Suratul Waqiah. Suratul Waqiah ni sura ya 56 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ni sura ya 56 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na ina aya 96. Inaitwa Suratul Waqiah. Ile sura inaanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqihatiha kadhiba hafidhati rafia Idha rujatil ardhu rajan wabusatil jibaru bansau fakanat habaan mumbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimanati wa ashabul mashamati ma ashabul mashamati wasabikuna sabikun ulaika almukarrabun fi jannati na'im thullatu minal awwalin wa qalilun minal akhirin ala sururin manbunat muttaqina alaiha mutakabirin, mpaka mwisho wa sura. Hizi ndio zile aya za kwanza. Nimekusomea aya 10 na nimekusomea takribani aya 16 za mwanzo za suratu Waqiah. Sasa sura hii ina siri nyingi na ina faida nyingi sana katika usomaji, ila inatakiwa ujue unaisomaje somaje, maana hapo ndipo wengi tumefeli na wapo ndipo wengi hatufahamu tunaisomaje sura hii ili tuweze kupata hizo faida. Sura hii kwa mafundisho Mtume swalla sallam amefundisha na ameeleza kwamba hii sura ni kinga dhidi ya ufakiri. Sura hii pia kwa mtu anahitaji utajiri, basi anaweza kusoma sura hii akapata utajiri. Na ukirudi katika ile suratu Yasini, nilipokuwa nikieleza suratu Yasini nimeeleza namna ya kuweza kupata utajiri wa haraka kupitia suratu Yasini Mubini, lakini ndani yake inaingia na hii suratul Waqiah. Sasa leo tutaitazama suratul Waqiah peke yake, ina mambo gani ndani? Moja ya faida zake za suratul Waqiah ni pamoja na kwamba ni kinga dhidi ya ufakiri, yani dhidi ya umaskini. Mwenye kupendelea kusoma sura hii, Mtume swalla sallam anasema mwenye kusoma suratul Waqiah kila siku usiku, basi mtu huyo hatofikwa na ufakiri abadani, yani milele. Na akasisitiza kwamba isomeni suratul Waqiah na muwafundishe watoto wenu na wake zenu. Kwa hiyo iwapo kama wewe unataka dhiki ya maisha, dhiki ya mali, dhiki ya sijui ya nini, yani ule ufakiri ufakiri usiwe ni wenye kukusibu, basi pendelea kila unapoingia usiku unaweza ukajitengea muda baada ya swala la ishai unaisoma suratul Waqiah mara moja. Baada ya swala fulani unasoma suratul Waqiah, ila iwe usiku. Au kama wewe ni mpenzi wa kuamka nyakati za usiku na kuweza kufanya dua au na sala zile za tahajudi, basi unaweza ukatumia fursa hiyo. Baada ya kuamka usiku unafanya ibada zako, then unasoma suratul Waqiah, afu unamwambia ya Rabbi, nakuomba unikinge dhidi ya ufakiri. Huyu mtu hataweza kukosa hela ya chakula, hataweza kukosa hela ya matumizi, hataweza kukosa hela ya mahitaji. Kila siku atapata mahitaji yake kama kawaida. Wewe unaweza kuwa unadhikika, lakini huyu bwana yeye akawa ni mwenye kuishi maisha ya kawaida sana, lakini hapati zile dhiki za maisha. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akasisitiza muisome kila siku au mpendelee kuisoma, lakini vile vile mwafundishe watoto wenu na wake zenu. Maana yake nini? Kwamba nyumba ambayo itakuwa mtoto anasoma suratul Waqiah, mama anasoma suratul Waqiah, mume au baba anasoma suratul Waqiah, hii nyumba haiwezi kukutwa na ufakiri abadani. Na hata katika urithi wa kuwalisisha watoto au wake, Mtume swalla sallam amesisitiza sana hii sura muwafundishe iwe kama urithi wao. Mtu anapokufa asianze kuuliza umewachia nini Qur'ani. Kama atahitaji mali basi asome suratul Waqiah, kwa sababu Allah ameahidi kwamba mtu mwenye kusoma sura hiyo atampatia mali. Kwa hiyo hii ni faida miongoni mwa faida zinazopatikana kupitia suratul Waqiah. Iwapo kama utakuwa ni mwenye kupendelea kuisoma kila siku usiku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kinga dhidi ya ufakiri, yani wewe hutoweza kupatwa na ufakiri. Miongoni mwa faida zake zingine ni kupata riziki ya halali yenye kutosheleza. Sasa riziki tunajua zipo za aina nyingi. Kuna mwingine lazima akwibe, mwingine lazima anyang'anye, mwingine atapeli. Kwa hiyo unakuta mtu anapata pesa kwa njia tofauti tofauti ambazo yeye Zingine zinakuwa za halali, zingine ndani yake zinakuwa zina uharamu. Sasa kupitia Suratul Waqia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupatia riziki ya halali tena yenye kukutosheleza wewe. Sasa unafanyeje au unawezaje kuitumia sura hii ili kupatishie riziki za halali na zenye kutosheleza? Basi unatakiwa usome Suratul Waqia kila baada ya swalati la Ishai na baada ya swalati alfajiri, na uifanye ikawa ndio uradi wako. Basi Mwenyezi Mungu atakuruzuku riziki ya halali na yenye kutosheleza. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujitengee utaratibu maalumu. Uradi ni utaratibu maalumu ambao mtu anaishi nao, kwamba kila baada ya swala la Ishai, ile swala ya saa 2, ukishamaliza unachukua kitabu chako unasoma Suratul Waqia mwanzo mpaka mwisho mara moja tu, then unakwenda kulala. Baada ya swala alfajiri, umeamka, umeswali swala alfajiri, swala subuhi, basi ukimaliza zile nyaradi zako, umemaliza tasbihi zako, unasoma Suratul Waqia, alafu unamkabidhi Mwenyezi Mungu, Rabbi, nakuomba unipatie riziki ya halali na yenye kutosheleza. Utashangaa. Haya mambo ndugu zangu tunaambizana kirahisi hivi, lakini ukiyaingiza kwenye vitendo utayaona matokeo yake live mbele ya macho yako. Kwa hiyo wewe kama unadhikika, una mambo ambayo unataka mambo yako yakae vizuri, riziki iwe imefunguka tena ya halali, zinakuja zile riziki zenye zinapitia katika mikono halali, lakini vile vile kipato chake kinakuwa ni cha halali, basi unaweza ukadumu na utaratibu huo. Na si lazima udumu milele. Waweza fanya hivyo kwa utaratibu maalumu. Ikawa ndio, kwa sababu kuna taratibu ambazo tunadumu nazo. Kwa mfano kufanya dhikri, unakuta mtu kila siku baada ya swala alfajiri anafanya zikri. Kuna mwingine amejiwekea utaratibu kila baada ya swala la asili basi anafanya zikri. Sasa basi jitengee na wewe muda huo baada ya swala la isha, kabla hujaenda kulala, basi soma Suratul Waqia. Na unapoamka, yani unamaliza siku kwa Suratul Waqia na unaanza siku kwa Suratul Waqia. Ndio maana zimetajwa hizo nyakati mbili za swala, baada ya swala la isha alafu na baada ya swala alfajiri. Kwa hiyo ukidumu na utaratibu huo, basi wewe utakuwa ni mwenye kupata riziki ya halali na yenye kutosheleza. Hizo ni baadhi ya faida zinazopatikana katika Suratul Waqia. Lakini faida nyingine katika Suratul Waqia unaweza kuipata ni kupata utajiri wa akhira. Tumezungumza utajiri wa kidunia, lakini utajiri wa akhira unaupataje? Mwenye kusoma wakati wa mchana. Sasa huu utachagua muda gani? Mchana ni kuanzia majira ya saa 1 mpaka saa 12, au tusifanye mpaka saa 1 jioni. Huu ni mchana. Tenga muda wowote ule. Inaweza ikawa ni baada ya swala dhuhuri, inaweza ikawa ni baada ya swala asili, au muda wowote utakaoona wewe una nafasi. Soma Suratul Waqia mara moja, na ukasoma Suratu Hadidi, sura ya chuma hiyo, na yenyewe ukasoma mara moja, alafu ukasoma na Suratu Hashiri na yenyewe ukasoma mara moja. Basi Mwenyezi Mungu anakuandikia miongoni mwa wakazi wa Jannatu Firdaus. Hii Jannatu Firdaus ni pepo ya daraja ya juu kabisa peponi. Sasa kama we umeandikiwa miongoni mwa wakazi wa Jannatu Firdaus, kama utafariki au utafishwa, je, wewe sio tajiri wa akhera? Jibu linakuja ni kwamba wewe tayari umeshakuwa tajiri wa akhera, kwa sababu hii pepo ya Jannatu Firdaus ni pepo ya mitume na manabii, ndio Allah imeiandaa. Ina raha na kila aina ya starehe, ina mambo mengi kuliko pepo zingine zote. Kuna Jannatu Abadani, sijui Jannatu nini. Jana zipo nyingi, karibia aina 8 za janna, aina 8 za pepo. Wengine wanasema ni milango, lakini jana ni moja. Lakini huo mlango utakaoingia wewe, lakini hautofanana na mlango alioingia mwingine. Yale utakayokuta mule ndani hayafanani na yule aliingia mlango mwingine. Sasa hii Jannatu Firdaus ndio janna ya juu na yenye starehe nyingi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mito yote ya peponi inaanzia Jannatu Firdaus kule, ndio inashuka kwenye hizi pepo zingine. Tunaambiwa peponi kuna habari za kwamba inatiririsha mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya pombe.
Namna kama hivyo. Ukisoma hii sura Waqiah yenyewe kwa upande wa Kiswahili au kaingia katika kulitafasiri, utaangalia Mwenyezi Mungu ameeleza habari za peponi na ameyataja makundi matatu ya peponi, akataja makundi ya motoni, akataja habari za motoni zipoje, akataja habari za peponi zipoje, watapata nini, kuna nini huko peponi. Kwa hiyo hii ndio maana imekuwa ni sura ya utajiri, kwa sababu imeeleza hazina zilizopo kule peponi. Kwa hiyo ukijaliwa kusoma, tenga muda wako wote mchana ukasoma Suratu Waqiah, Suratu Hadidi na Suratu Hashri, basi katika thawabu Mwenyezi Mungu anakuandikia wewe ni miongoni mwa wakazi wa Jannatu Firdaus. Na ukiziangalia hizi sura zote zinaeleza sifa za Mwenyezi Mungu nzuri nzuri. Ukiangalia kama hii Suratu Hadidi, aya zake za kwanza zinaeleza sifa za Mwenyezi Mungu nzuri nzuri, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Ukiangalia hii Suratu Hashri, zile aya 4 za mwisho zinaeleza sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano hii Suratu Hashri, Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, zile aya za mwisho kabisa Mwenyezi Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali laraaitahu khashan mutasaddian min khashyatillahi wa tilka amtharu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, kwamba endapo kama Qur'ani tungeishusha juu ya majabali au juu ya milima, ungeiona hiyo milima ikipondeka pondeka na kusagika kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini hayo wanajua tu wale watu wenye kutafakari, watu wenye akili. Baada ya hapo akaanza kutaja sifa za Mwenyezi Mungu, sifa zake yeye mwenyewe. Akaanza kutaja aya ya kwanza, akaenda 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 mpaka ile aya ya 24. Ukisoma hicho kipengele cha kuanzia hiyo aya ya 21 mpaka 24, ni sifa zote za Mwenyezi Mungu zile. Kwa zina mambo makubwa. Hii sura ya chuma nayo imeeleza sifa za Mwenyezi Mungu kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Na ndani yake kukatajwa vitu vingi humo ndani yake. Kwa hizi ni sura ambazo ukizisoma katika fadhilati za kusoma Qur'ani unakuwa ni miongoni mwa wakazi wa Jannatu Firdaus. Kwa hiyo unaweza kuwa unajitengenezea kiwango cha kuingia peponi, tena kwa kiwango cha kwenda katika pepo ile ya daraja la juu kila siku kwa kusoma hizi sura tatu tu. Ukimaliza swala Zuhuri labda unasoma swala Waqiah, swala Hadidi na swala Hashi. Ni kama nusu saa tu unakuwa tayari zote umeshazimaliza, alafu unaendelea na shughuli zako. Allahu akbar. Lakini sisi binadamu ni wavivu, na sisi uvivu wenyewe hata tunaojua shetani bado anatunyomelea, anatushika masikio, anatushika fikra, anatuambia nyinyi mnachelewa, uko siko bwana. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Lakini faida nyingine ya sura hii, ina uwezo wa kuzuia mimba kuharibika. Tunajua wanawake wanapopata ujauzito, kuna wakati anaweza kawa kila kibeba ujauzito unaharibika, kila kibeba ujauzito unaharibika, kila kibeba ujauzito unatoka, akijifungua mtoto anafariki. Sasa hii sura ina uwezo wa kuzuia jambo hilo. Iwapo kama mkeo au ndugu yako ana tatizo hilo, basi anatakiwa asomewe suratu Waqiah mara tatu katika maji kwa manuizi, kwamba ya Rabbi, nia ya kisomo hichi au dhamira ya kisomo hichi kuyasomea maji haya ni kwa ajili ya kumpa kinga huyu mama asiwe ni mwenye kuporomosha zile mimba zinazotoka, au apate kizazi chenye kudumu, kisiwe kizazi chenye kufishwa. Basi unaisoma hii suratu Waqiah mara tatu katika maji, anaweza kaa katika jagi au katika glasi, kisha unampa huyo mama mjamzito anywe. Hakika kiumbe kilichomo ndani ya tumbo lake kitakuwa ni chenye kuhifadhika, kitaishi mpaka kitakapofikia umri wa kutoka, kitatoka kwa njia iliyo salama na amani, na kitaishi maisha ya kidunia. Kwa hiyo hii ni kinga ya kuzuia mimba isitoke. Mimi nimekutana na kesi nyingi, unakuta anakuambia shehe, mimi mke wangu kila anapobeba ujauzito lazima utoke. Ukifikisha miezi miwili mitatu, kuna uchawi wa design hiyo ndugu zangu, mtu anakuloga usipate kizazi endelevu. Kwa hiyo yeye anafurahikiwa tu akikuona wewe ukiwa unaishi wewe kama wewe, ila hapendi mtu upate kizazi. Kwa hiyo uchawi wa design hiyo upo na watu wanafanyana mazongo ya design hiyo.
Kwa hiyo kinga yake au dawa yake hii hapa. Hiyo ni faida ya Suratul Waqiah. Lakini Suratul Waqiah ina uwezo wa kuvuta wateja katika biashara. Ndio maana tunasema hii ni sura ya utajiri ndugu zangu. Unaposikia kitu cha utajiri kinakusanya mambo mengi. Watu tunaifahamu tu hii Suratul Waqiah ni sura ya utajiri kwa kuisoma, ndani yake ina vitu vingi ambavyo mtu akivitambua anaweza vikamsaidia. Kwa hiyo kama una biashara zako, unahitaji wateja wawe wengi sehemu hiyo ya biashara yako, unaweza ukaitumia Suratul Waqiah. Sasa unaitumiaje? Ndio penye swali la msingi na pahala pa kujifunza hapo. Unatakiwa usome Suratul Waqiah mara moja ukiwa katika biashara yako, na Suratul Nashraha ile alam nashraha laka sadrak mpaka mwisho. Kwa hiyo utaisoma Suratul Waqiah mara moja, alafu na Suratul Alam Nashraha utaisoma mara 11 ukiwa katika biashara yako kwa nia ya kuvuta wateja. Unatia nia ya Rabbi, nataka nisome maneno yako matukufu au najikinga kwa maneno yako matukufu, sehemu hii nahitaji univutie wateja, wateja wapende biashara yangu, wateja wapende shughuli yangu. Kwa hiyo unaisoma Suratul Waqiah mara moja, alafu unaisoma na Suratul Alam Nashrah mara moja, kisha unamtawakali Mwenyezi Mungu. Hii inamtosha mtu kumvutia wateja katika biashara yake. Hakuna haja ya kuweka mahirizi, mavibwengo, manya misfi, si vinyamkela, jini cheketu, sijui jini nani. Waweza tumia sura hii. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Tutaendelea sehemu ya pili ya Suratul Waqiah, tuangalie faida zinazopatikana kupitia Suratul Waqiah, kwa sababu sura hii ina mambo mengi. Ina mambo mengi. Kwa mfano, huko mbele tutaangalia unawezaje kukiziwa jambo lako lolote la kheri unalomuomba Mwenyezi Mungu, vile vile kupata utajiri wa halali na mali yenye kutosheleza kupitia Suratul Waqiah. Kwa namna nyingine nitakufundisha. Vile vile kukiziwa haja yako, jambo lako lote unaloliomba basi Mwenyezi Mungu akukizie, nitakufundisha namna gani. Lakini vile vile kufunuliwa siri za Mwenyezi Mungu, unataka kujua siri za Mwenyezi Mungu, basi utaweza ukapata kupitia sura hii na mambo mengine mengi. Kufundishwa tiba ya ugonjwa au tatizo lolote linalokusibu, Mwenyezi Mungu anakuja kufundisha katika usingizi na kutumia malaika wake wanaoitumikia sura hiyo. Hani hata kama umeugua maradhi fulani ambayo maradhi hayo umezunguka kwa waganga wote, mahospitali yote, hujapata matibabu, basi kuna namna ambayo Mwenyezi Mungu ukimuomba kupitia hii sura hizi, basi Allah anaweza akakufundisha kwa namna kama hivyo. Kwa hiyo Mungu anaweza kukufunulia siri za ugonjwa wako, si ya tatizo lako, basi namna kama hivyo. Kwa inshallah tukutane sehemu ya pili. Lakini kama bado ndo mara yako ya kwanza hujasubscribe au ndo mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi nakusihi uisubscribe, unaweza kulike pia ukashare, lakini pia uniachie maoni kwenye comment, nini nikufundishe, tulete dua gani au nikufundishe tiba gani. Mimi nitafuatilia maoni yako then nitafanyia kazi. Kwa inshallah hii ni sehemu ya kwanza. Lakini masomo yote haya ya dua mbalimbali tunazofundishana katika chaneli hii yapo katika vitabu maalum, ambavyo vitabu hivi kwa mtu anayesema mimi nahitaji kujifundisha zaidi, basi naweza nikakutumia kitabu hichi katika simu yako kwa njia ya soft copy. Kitabu hichi kinaruka au kinaweza kutumwa kwa njia ya mtandao kama vile unavyotuma message ya WhatsApp au barua katika email yako, basi ndicho na hichi kitabu kinaweza kikatumwa kuja kwako kwa njia hiyo hiyo ukiwa nchi yoyote duniani. Kwa hiyo usije ukaniambia sasa mimi niko Marekani shehe, watu wapo nimewatumia mpaka wako Dubai, wapo South Africa, wapo Canada, wapo Brazil. Kwa hiyo usije ukahofia kwamba mimi nipo huku Mbagala sijui wapi Kinyerezi wapi. Wewe ukikihitaji basi utafanya malipo. Kitabu hicho kinauzwa kwa bei rafiki na bei yenye kukufariji kabisa, shilingi 12,000. Ndani ya kitabu hicho nimejaza dua nyingi sana. Utasoma, utaelewa na wewe mwenyewe utaanza kujisaidia ukiwa huko huko nyumbani, wewe na familia yako. Lakini option ya kitabu hicho unaweza ukakipata ukaenda ukakitoa photocopy ukawa nacho cha kushika kwa mkono. Kwa hiyo ukawafundisha watoto wake wakajua faida mbalimbali za kuisoma hii Hii Qur'ani yao, kwa sababu wengi tunasoma lakini hatujui tunapata nini wakati wa kusoma. Lakini kumbe kuna faida mbalimbali tunazozipata kupitia vile vile visomo vya zile sura tunazozisoma. Sasa unatakiwa ujue unaisoma kwa utaratibu gani, kwa idadi gani, kwa mizani gani. Kwa hayo ndio yaliyokosekana. Kwa hiyo hii kitabu hichi unaweza ukakipata. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo zinazoonekana katika skrini yako katika njia ya WhatsApp. Unanitumia ujumbe, shehe, nahitaji kitabu. Basi nitakupa maelekezo, lakini hichi kitabu kinauzwa shilingi 12,000. Kwa hiyo ukituma pesa katika namba hizo, unanitumia screenshot ya muamala katika WhatsApp yangu, then mimi nakutumia kitabu hicho ndani ya dakika 30 tu unakuwa umeshakipata kitabu chako. Kwa hiyo usihofu kwamba darasa hizi shehe sasa tunazipataje, tunataka tujifunze zaidi. Kitabu chake kipo, kinaitwa Maajabu ya Qur'an katika kutatua shida na kuondosha maradhi mbalimbali. Kwa hichi chenye kimezungumzia unawezaje kutatua shida mbalimbali zinazokuhusu, kwa mfano masuala ya umaskini, masuala ya ufakiri, kuvuta wateja, kinga za mwili, kinga za biashara, kinga za majumba, mambo mbalimbali, sijui kung'alisha nyota na mambo mengine, kukinga sijui ujauzito usiharibike, kumuondoshea mtu jini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ndani ya kitabu hicho nimeyaweka ambayo yatakufungua ufahamu na ukaweza kujisaidia wewe mwenyewe kupitia kitabu cha Qur'ani tu peke yake bila kuchanganya chochote. Kwa hiyo kitabu hicho kinapatikana inshallah. Hii ni sehemu ya kwanza ya maajabu ya Suratul Waqiah. Tukutane sehemu ya pili. Baada ya video hii itakuwepo video nyingine ya sehemu ya pili ya maajabu ya Suratul Waqiah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.